So
Bora hata leo umekuja ndugu yangu, maana jana nilikuwa home alone.
unyama. Home alone sana.
Si unaelewa ile unajipa moyo unasema kwamba niko mimi mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja, kama milioni 1, kama bilioni 1.
Maneno 60 kidogo, yani maneno kibao naongea kumbe.
Baba unaongea unajijibu mwenyewe afu unajicheka. Si ndio Sami baby? Yeah, kweli.
Bwana, tuwakaribishe vizuri siku ya leo.
Poa lakini. Yeah, umependeza.
Sami na Adabu tuko vizuri ya black black.
Yeah.
Yani sisi tukiamua kupiga black tunapiga black wote.
Tuko tumepiga black. Unajua sisi ni mapacha fulani hivi amazing, tunaelewa? Hapa hatujaonana toka jana, naona tujaulizana unavaa nini, lakini tumejikuta.
Lakini unavaa kitu gani? Lakini nashangaa
Sio sio niashaga au siku mimi nikivaa nili uniform uvae ndio shida sasa.
sivai. Basi sawa, hamna shida, tutakuwa yani hapo kidogo tu ndo kuna kidogo.
Nyota zimeumba afu sisi wote sishale.
Bana, karibu sana. Hii hapa ni The Gossip Table. I go by the name of Adabu 13, Adabu 13, niko na mwenzangu
Yep. It's a girl Sami babe.
Sami.
Sami kama Sami.
Yeah, ni mwendo wa kupokeana tu kama
Unaambiwa maumivu kupokezana.
maumivu kupokezana kwa kweli. Hii ya safari hii na hii hapana.
Pole bwana.
Hii hapana kwa kweli.
Pole bwana. Iye.
Hii.
Sema wewe mgumu una moyo. Mimi najua tajaa jaba yani. Kama mimi hapa.
We.
Lakini unaambiwa kulia ni dawa. Unajua kulia ni dawa ya vitu vingi.
Kulia dawa.
Kwanza kulia ni dawa, unapanua ubongo, sio unaelewa? Kwa sababu unapokuwa unatoa yale mawazo, maumivu kupitia kulia, akili ina relax. Kama ushawahi kugundua ukimaliza kulia, kabisa unajisikia mwepesi, sio unanielewa? Alafu kitu kingine pia kulia unasafisha macho. Niangalie mimi macho yangu ni meupe, sio mekundu.
Kwa sababu gani?
Nasafisha kila nikitoa machozi nasafisha macho. Macho pia ni dawa yake ni machozi.
We wapoteze tu watu wanaopenda kulialia.
Machozi.
Unakuta mtu kalia huko.
Lakini pia kulia inakuimarisha wewe kutokuwa na ile tatizo la afya ya akili. Kuna wakati pia ukikaa na msongo wa mawazo haulii, maumivu yanajikusanya. Ndio unashangaa mtu mara anataka kujiua.
Wana saikolojia.
Mara mtu anajifungia ndani haelewi cha kufanya. Kwa sababu tu umekubali kubaki na yale maumivu, umeshindwa kulia. Mimi nikilia baadaye kama ushawahi kuniona, nakuwa very happy. Alafu mimi ni humble girl, si unaelewa?
Sawa. Humble, be humble.
Yeah, be humble.
Humble girl. Nakubali sana.
Life is too short jamani. Kuna wakati pia unaweza kutegemea mapokezi makubwa, unapokelewa tu na baby.
Baby mwenyewe sikute.
Yuko na nili, analipa ada.
Jamani. Bana,
Wewe mbaya sana. Wewe hujakoma.
taarifa ambayo tuko nayo leo, taarifa ambayo tuko nayo leo ni taarifa ambayo inamhusu Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz ambaye amerejea nchini.
Hujakoma hujakoma.
Siku hizi ana
Big artist, big artist.
big artist afu sasa hivi anakatabia siku hizi ni mwendo wa kanzu nini.
Wakanzu. Toka ameoa. Sitoka ameoa. Sinaona hata mimi namuona Zuchu muda wote yuko bado na ile hina ya ndoa haijafutika sijui.
Mimi hapo kishaanza kuna mambo ya ndoa tunaona kabisa unatengeneza kitu fulani ambacho najua hakipo.
Bwana ndoa ipo bwana.
Haipo.
Na waliosema kwamba wameachana mbona wamepokeana sasa?
Ile si drama zinatengenezwa. Anatengenezea kiki. Ile kiki inatengenezwa.
Sure.
Yaani Diamond na Zuchu wako wote. Imagine wewe mpenzi wako anaenda Paris kwenye tamasha kubwa la mavazi, anazunguka, anapigwa mapicha, anakutana na watu kama kina Rihanna, ana roll na wasanii wakubwa Afrika, anatembea, anakutana na watu
Yes. Hivi yule mume wa nani? Ni mume wa Cardi B eh?
yeah, mume wa Cardi B, yeah, wamekutana na nini, wamekula mastori, mapicha, manini, yani ni kitu ambacho kikubwa.
Mpenzi mpya ndio alikuwa na Diamond. Lakini pia bado kwenye kupiga picha ilikuwa lazima utoe pesa kupata picha yake. Si nisikie si milioni ngapi kupata picha na Diamond.
Yeah. Sasa hiyo sikafanyia huko UK huko.
Kumbe.
Wewe France kila star kwa pale. Yaani Ufaransa kuna sehemu alikuwa na role akina Diamond na kuna wasanii wengi unaona akina Rema, wasanii wakubwa.
Yeah.
Salamu SK mwenyewe anakuambia yeah, Afrobeat iko hapa na nini? Yaani Afrobeat iko hapa. Pale pale kwa naingia terrorist, Afrobeat imekufa.
Imekufa imeisha kwa sababu walikuwepo hapo.
Wote. Sasa wewe ni msanii mkubwa Tanzania, wewe ni msanii mkubwa Afrika, umefanya vikubwa nje mipaka ya Afrika na duniani.
Ndio. Aha. Yes. Na duniani. Unajua tayari umeshafika UK, umeshafika Paris, tayari wewe ni msanii mkubwa duniani.
Duniani.
Umekaa meza moja na wasanii ambao wanajulikana duniani.
Yeah.
Kwa hiyo tayari wewe pia Universal inakutambua vizuri.
Kwa nini upokelewe kama ustazi umetoka hija? Tuanze hapo.
Kwa sababu unapopokelewa na watu
Ndio maana nilisema adabu ukiwepo, hii inaenda.
Ndio mimi nakwambiaje, wewe Diamond Platnumz ushafanya umekaa kwenye fashion show Paris.
Ndio. Yes.
Do you hear me? Paris. Yani Paris.
Unashukaje umevaa kanzu?
Kanzu umetoka hija, wewe umetoka kuiji.
Na kilemba chako cha Maka.
Na kilemba cha Maka umetoka tena hata Maka.
Alafu hata aliyempokea mwenyewe sasa.
Hata wanaoenda Maka wenyewe wanavaa nguo nyeupe.
Aliyempokea mwenyewe sasa. Lile gauni sikulielewa, basi tumekusema basi fashion zako ni old fashion. Ulienda na pensi lako lile la kulalia ndio tuvalie lile gauni vile lile gudeli sijui nini wanatamani gagulo.
Ndo gauni ligandulo. Eti gagulo. Mimi kinachoniumiza, why Diamond afike vile kama anapokelewa mtu ambaye hajafanya chochote? Na hii ambacho kimefanywa kwa Diamond, mimi naamini yeye mwenyewe ndo kasuggest, kwa sababu yeye ndo head of WCB.
Yes. Kabisa. Yeah.
Wewe una watu wako ambao wanakufanyia kazi, wanakusikiliza.
Yes.
Maana yake kila ambacho unakisema watu wanakifanya. Sasa kwa nini usitengeneze kitu ambacho kikawa umefanya mashows UK, fanya umeenda Marekani, umeenda Paris, tayari umefanya vitu ambavyo hakuna msanii yoyote Tanzania amewahi kufanya.
Yeah.
Pengine hata Afrika kuna wasanii hawajawahi kufanya kama alivyofanya Diamond.
Hajawahi kufanya kama hivyo. Yeah.
Basi tengeneza ukubwa. Okay bwana, mimi narudi. Tengeneza mamedia amefika pale. Kuna magari fulani ya escort na nini.
Of course hatukuona hata media imefika pale.
Yule karudi kimya kimya, hajamwambia mtu yoyote kama narudi. Yaani karudi kama arrival la kawaida, mtu ambaye anafika tu basi.
Na nashindwa kuelewa yani kwa nini hii ni kwamba ilipangwa kuwa hivyo kwamba arudi kimya bila kuita watu. Kuna nini nyuma ya pazia? Kwa sababu Diamond naye bwana sisi tushamzoea. Sio kashangaa tena ikawa ni sababu kuna kitu.
Yeah.
Sio unaelewa vizuri? Ndio mwingine tutaraumu hata watu kwa nini hawajaenda kumpokea sio nini, kumbe yeye mwenyewe muhusika ameitengeneza iwe hivyo kwamba atakuja tu Zuchu kipatikane kitu cha kuzungumzwa.
Yeye mwenyewe ndo kataka iwe hivyo.
Haya, umetuweza baba, tunakuzungumza sasa hivi. Kwa nini ulipokelewa vile? Sisi tutegemea kuona yani yale mapokezi shamla shamla, yani zile gari zake zile, eh?
Yes, yani
Gari gani anayotumia ile ya maana kabisa ile?
escort ya maana ingekuja. Rolls Royce ile.
Unajua sasa ile ni msafara unaenda hivi. Unazidiwa mpaka na gwaride la Yanga ndugu yangu.
Bwana ise, mimi sijapenda alichokifanya Diamond kwa kweli.
Wanajangwani wamekuzidi.
Sijapenda. Yaani wamekuwa wamefanya kana kwamba ni wasanii ambao wanaanza game au wasanii ambao hawana fan base kubwa. Kwa sababu hata ukiangalia Nigeria huko, hawa kina Tems, kina Davido wakitoka kufanya mashows makubwa, hata kama sio waandishi wa habari wakafika, kuna kale ka escort kana kuwepo.
Yeah. Yeah.
Nakuta zinakuja ndinga za maana yeye hapo tu, watu lazima washtuke, kuna mtu gani kafuatwa hapo. Sasa yani ilikuwa kawaida. Unajua, kwanza mimi nikawa najitahidi kuangalia upande mzima wa mavazi. Umetoka kwenye fashion show Paris, unajua watu wanakuwa wanakufuatilia.
Yep.
Yaani ukishatoka kwenye ma fashion shows makubwa duniani, watu wanakufuatilia sasa mwenendo wako wa mavazi. And then after 2 days au after a day wanakuta umevaa kanzu na kilemba, alafu wanakuja kupokea kavaa nguo kama za Kijapani. Yaani vitu ambavyo unawachanganya watu kwenye upande mzima wa mavazi. Sasa mtu akufuatilie wewe kama ni fashionist, okay, wewe ni artist, kwa sababu kuna wasanii alafu wanaangalia kabisa kwenye mavazi yao.
Yes. Yeah.
Mfano hapa Afrika ukimtaja mtu kama Rema, kuna watu wanamwangalia mziki na mavazi kwa sababu wanajua ni mtu ambaye anavaa vizuri.
Yeah. Yes. Anajua kutupia, anatupia mikali.
Yeah. Na ni creative kwenye upande mzima wa mavazi, anajua kubuni vazi lake liwe vipi. Kwa mtu ambaye sisi tunamwangalia kama kioo, ambaye anafanya makubwa, nilikuwa nategemea atengeneze ukubwa kwenye arrival yake. Unafika, tengeneza ukubwa, vaa vizuri.
Basi at least hata muonekano. Unaelewa?
Vaa Balenciaga wako uliovaa uko wapi ule Balenciaga huu hapa, mbuti huu.
Unajua tusiiweke ile kwamba eti tukasema kwamba eti nabii akubaliki kwao.
Tinga.
Umejiwekaje ili usikubalike? Sio, nielewa.
Ndo hapo.
Huwezi kutengeneza mazingira, ni sawa na wewe adabu ukatengeneze nyumba ya mwenzako alafu nyumba yako umeiacha tu haijatengenezwa vizuri. Yaani unaenda kwa mwenzako, ukifika kule wewe ndio umnunulie furniture ndani, muda huo kwako unakalia mkeka. Sio, nielewa?
Yeah.
Muda huo shughuli ya mwenzako ukamtunze kabati, wewe nguo zako ziko kwenye nini ile shangazi kaja. Ndivyo ilivyokuwa kwa Diamond. Pindi anaenda nje na kafika kule alikuwa anatengeneza muonekano mzuri, huenda ili kujiongezea umaarufu, kutengeneza brandi zaidi ama kutengeneza mashabiki wapya. Lakini je, kule ulikotoka
Kwa hiyo maana yake sisi ametuzoea.
ametuzoea kwamba hao ni ukivalia kanzu fresh tu.
Fresh yani.
Sidhani kama hiyo ni sawa. Unashusha brandi bro, unashusha brandi.
Unatukosea.
Unatukosea.
Mbona huko kama wewe umeenda manchi wewe huko umevaa sketi rafiki yangu.
Sawa. Mpaka sketi umevaa. Basi
Piga machain nini?
yes. Basi ungevaa hata kinjunga.
Masilva nini?
Hata kinjunga sio mbaya.
Yaani angetengenezea kitu fulani na sisi tungeshe.
Amazing, sio unanielewa?
Unajua hata hizi video ukiposti, kwa mfano kuna wale mafans wa Diamond wanapenda kuposti kila kitu, ma groups manini. Ukiposti tu hizi video hazipendezi, yani hazipendezi. Hata tu kuposti tu hazipendezi.
Yes.
Yaani zimekaa low key sana, ziko low key.
Basi wenyewe wakaona fashion sana kupeana na hilo lundo la maua kaa nyuki.
Bomu la nyuki hili.
Bomu la nyuki.
Hili bomu la nyuki.
Tutoke huko, turudi katika swala zima la mapokezi. Sawa. Hapa inatengenezwa scenario ya lawama. Sijui unanielewa. Nashindwa kuelewa ile lawama inaenda kwa nani? Inaenda kwa mashabiki wa Diamond. Lawama inaenda kwa management kwamba haikutoa taarifa kama Simba atawasili. Sio unanielewa? Ama lawama inaenda kwa nani? Kwamba Diamond kapokea mapokezi ya kawaida sana. Diamond mwenyewe, management yake ama mashabiki.
Okay, management ya Diamond kwanza. Tuseme management alikuwa nayo.
Kwa sababu kuna lawama nimekutana nazo kwamba oh, haiwezekani Diamond kufanya kitu kikubwa, sijui mapokezi yamekuwa ya kawaida. Sasa nashindwa kuelewa kwamba hizi lawama zitakiwa ziende kwa yupi, yani kwa nani?
Lawama inabidi ziende kwa watu wote. Wa kwanza kabisa, yeye mwenyewe Diamond. Wa kwanza.
Yeye mwenyewe Diamond, yes.
Kwa sababu Diamond sasa ameshafika level ya kujitambua. Anachokifanya mwenyewe anajua anafanya kitu gani.
Yes.
Anajua akifanya kitu fulani anatoboa kwa staili fulani, tayari ameshavuka kule kusema kwamba yeye hajui vitu vingi mpaka management imuelekeze.
Yes.
Alafu management ambayo inahusika na masuala mazima ya shows za abroad, shows za nje ya mipaka ya Tanzania, anahusika na Sallam SK.
Yes. Sallam SK.
Ndio mtu ambaye yeye anahusika na masuala ya abroad, ya nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye wa kwanza kujua kwamba Diamond anataka kitu gani, kwa sababu wewe na msanii wako tayari mna link up kubwa.
Yeah.
Link up ya Sallam na Diamond ni kubwa sana. Wakikaa chini sasa hivi wanaweza katengeneza kitu, wewe mwenyewe ukashangaa, hey, bwana Diamond kaenda sehemu fulani, mbona makubwa? Kwa hiyo ni nguvu ya Sallam SK na Diamond wanapokuwa kama partners.
Yes.
Lakini wametuonyesha kwamba wao wana uwezo wa kucheza na akili za watu wa nje, lakini hawana consistency, mwendelezo wa kile ambacho wamekianzisha. Unajua unapoanzisha kitu, tengeneza na mwisho wake uwe mzuri.
Yeah.
Diamond kazunguka huko Marekani, UK, Ufaransa, Paris na nini. And then at the end of the day unamuona tena Diamond karudi kule kule. Sio kwenye muziki, no, kwenye upande mzima wa mavazi, shtua watu. Wameshindwa kucreate hicho kitu. Sasa hapo ni uzembe wa management na Diamond yeye mwenyewe. Sasa management ilikuwa kule, watu wake wa maana akazunguka nao, unajua Diamond.
Yes.
Baadhi wengine walikuwa wamerudi rudi, wasanii wengine na mashows yao na nini, lakini yeye mwenyewe alikuwa na uwezo kukaa na Sallam SK wakatengeneza kitu. Yani hakuna kitu kibaya kama kudharau watu wa nchini kwako.
Yes.
Hakuna kitu kibaya kama kuonyesha appreciation, kukubali kile ambacho wanakufanyia, kwa sababu Diamond yeye kaenda kuperform huko UK, lakini kwenye peji zake za mitandao ya kijamii wanao comment wengi ni wa Tanzania.
Ndio waliokupa jina. Yeah.
Umkuti mtu huko kakaa eti mzungu asema da, huyu jamaa Diamond ni mkali sana all the way kutoka Tandale, anajua Mtanzania ndo ambaye anaweka bando lake, anaangalia Diamond ana perform saa ngapi, anakesha mpaka saa 7 kuangalia clips ambazo zinatumwa Diamond akiwa ana perform, ana comment Simba la Masimba Dangote, unajua.
Ndio.
So yule ambaye anakupa support wewe unapokuwa nje ya nchi, ukirudi unamtengenezea nini? Mwambie Diamond anarudi leo airport, njoo mpokee Diamond. Weka asili yetu sisi. Chukua hata Kigoma weka. Chukua magari yamefika pale.
Sawa sawa.
Mabodyguards wamejaa. Unatoka pale, unapungia watu mikono. Unajua mtu mwingine ana enjoy tu. Mwingine ni shabiki wa Diamond, yani unaweza kukaa wewe Diamond ukamtaja vibaya, mtu kama vile umemtukania mama yake. Wewe unasemaje? Ukiangalia yeye Diamond anamcheki kila siku DM hajawahi kumjibu. Lakini mtu ambaye tayari kashashukuru Diamond ni mtu ambaye mimi namkubali, na mimi ni fan wake mkubwa.
Si ndio kama yule ukimzungumzia tu na nini?
Bwana yule jamaa anakichafua.
Ukimzungumzia tu yeah!
Yule jamaa
Tayari jamaa kasharuka. Yaani kuna watu ni wana ushabiki ule kindaki ndaki.
imefikia hatua nikiposti hata picha nakula.
Yaani ile damu damu.
Jamaa ananipiga kubwa. Wa. Ya haina hata nukta. Wala sawa, lakini ndo uzuri, mimi nazungumza ukweli.
Unakutana nayo. Mimi si nilikuta kwa shabiki wa Kwindalini.
Acha bwana.
Ile ya siku ile ile. Yule shabiki wa Kwindalini.
Akakupiga kubwa.
Kisa tu kuzungumzia mwana nani Kwindalini hajaachia nini.
Hiyo kupigwa kubwa ile ndugu yangu.
Tena bora yako.
Unaweza ukapaliwa ile.
Jamani mimi niliumbwa na Mungu huyu huyu.
Watu wanapiga kubwa, tutajua wewe huko.
Yeah.
Kwa hiyo upande mzima Diamond bwana, na mapokezi yake kuja kimya kimya, of course amewakosea mashabiki wake, amewakosea wapenzi wa burudani ya muziki, maana walikuwa wanatamani kama hivyo wanavyoona kwenye klabu za mpira. Unakuta sio Yanga kaenda huko wapi nje ya nchi, unakuta pengine hata ametolewa tu, katolewa ba alikuwa katika hatua nzuri katolewa, lakini unakuta mashabiki wanafika wanampokea. Ile kumpokea tu vile kuna kitu kinatengenezwa, publicity kwenye mitandao ya kijamii, wapi wapi wapi, watu wanakuwa wakubwa kwa staili hiyo.
Sawa sawa.
Lakini yeye kaamua kuja kimya kimya, kapokelewa na mpenzi wake, lakini pia inaweza akawa sio mpenzi wake, pengine pia ilikuwa wakasema
Kwamba kapokelewa na mfanyakazi mwenzie.
Pengine labda akaangalia
Kapokelewa na mke wake bwana.
Wakija watu wengi anaweza saidia hivi, mtu tafute mtu mwenye followers wengi aje kunipokea.
Kapokelewa na mke wake ambaye ni Zuchu. Ona wewe ni mbishi. Hivi utakubali nini? Yaani utakubali lini ukweli?
Mimi nakwambia
Diamond na Zuchu hawajaachana, ndio maana Zuchu kaenda kumpokea.
Diamond na Zuchu hawajaoana.
Kwenye kuondoka alienda kumuaga na kwenye kurudi akaenda kumpokea. Wewe ndio naamini hawajaoana, lakini wameoana. Kwenye macho haya ya kwetu sisi tunaona wameoana.
Hawajaoana wale. Mimi naambia Diamond na Zuchu hawajaoana. Mimi nipo hapa. Hakuna ndoa pale, hakuna ndoa iliyopita pale. Ile imetengenezwa kwa sababu ya msukumo wa watu. Diamond alikuwa hataki kumuoa Zuchu, Zuchu alikuwa anataka kuolewa na Diamond. Msukumo wa maneno ya watu, muoe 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 muoe. Diamond akitoa wimbo na Zuchu, muoe muoe. Zuchu akikaa na Diamond kwenye meza, mbona akuoe anakuchezea, muoe.
Olewa, olewa, unazeeka, tafuta bwana.
Mwambie unazeeka, mwambie akuoe na nini. Akasema basi.
Kwa akaamua kwa aliridhisha watu.
Ili kwa sababu sio kulizisha.
Ila kitu gani?
Sio wametangaza lakini ndoa hamna. Yaani kwamba ile kuona sasa tukitoa wimbo watu wanasema mambo ya ndoa. Tukiongelea kwetu, kwa kuna vitu fulani tukivifanya haviendi kwa sababu watu wanataka sisi tuoane. Sheikh Walid, Sheikh njoo, sasa sisi vijana wako tunahitaji kutengeneza kitu. Mimi nitafanya kama nimemoa Zuchu, lakini Sheikh wangu.
Yaani mpaka shehe wamtumie? Adabu. Kuna mambo bwana ya kufanya lakini sio mambo mpaka mtumishi wa Mungu.
Labda video Sheikh Walid unajua mtu pisi sana.
Kwa hiyo Sheikh Walid akubali kutumika?
Labda hata kwenye video.
Hata kwenye video atumikeje kati wewe ni shehe wa mkoa?
Mashehe wana nini? Mashehe wana bakshishi.
Ungeniambia hata wale maustazi uchwala.
Bakshishi ikiwepo shehe wangu mambo.
Wale ambao yani mimi bwana umeniambia hivi. Shehe yule wamtumie hapa na ile ni ndoa jamani. Yaani mpaka shehe atumike.
Wala sisi tumeenda sehemu ngapi tumekutana Sheikh Walid bwana. Alienda kwenye ngamia kwa tukamkuta Sheikh Walid. Alikuwepo yani uzuri mashehe wa Bongo hapa. Mashehe wa Bongo wako vizuri yani on trending wanaweza wakakaa muda wote mashehe wa Bongo. Yaani shehe wa Bongo hapa anaweza akachukua bwana shehe bwana kuna issue 1 2 3. Tunakuta kuna shehe mmoja mtaani shaka ile unajua zile
Kwamba hilo limeisha.
yani hilo limeisha hilo. Yani ana mambo mengi yani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi hata viongozi wa dini wengi, sio tu mashehe, viongozi wa dini wengi wanaenda na muda, wanaenda na muda, wanaenda na jinsi hali ilivyo ya maisha. Kwa hiyo ni kawaida. Sometimes unakuta kiongozi wa dini anasimama mbele ya waumini wake, anaongea kitu ambacho anasema, he, kumbe naye anafuatilia.
Yeah.
Akuta kiongozi wa dini anamtaja baba Zuchu juzi, Zuchu juzi si alikuwa na nani? Basi mbona kumbe anafuatilia masuala ya Zuchu na Diamond naye pia anafuatilia. Kwa hiyo viongozi wa dini wamekuwa kama sisi tu, nao wanafuatilia zile updates mbalimbali ambazo zinaendelea.
Pale ambapo wanaamua tunataka kuichagua pia 69 Media na wana subscribe.
Wana subscribe.
Wewe ni nani bwana? Kama mashehe tu wana subscribe. Wewe nani subscribe ndugu yangu?
Subscribe bwana hapo mambo yaende vizuri bwana. Mambo yaende ende huko, sio unarusha tu makubwa.
Muda tu subscribe jitu kama hilo.
Boom. Boom. Bwana tuna sign out
Sawa. Yes, lakini comment yako ni muhimu sana. Drop comment yako hapo kwa kila mtu tumezungumza hapa.
sana.
Je, ilikuwa ni sahihi Simba la Masimba Dangote kufanya alichokifanya?
Naam. Kufika bila shamra shamra.
Hata ile ai ai
Hata kupokelewa hakuna.
basi hata vigoma anazidiwa mpaka na Baba Levo.
Yaani kimya kimya sana.
Baba Levo anaenda tu kushuhudia show ya Diamond, amesindikizwa na vigoma.
Vigoma vimemsindikiza na zake UK.
Nyomi waandishi wa habari hivi. Yaani watu wanafanya kumgoma Baba Levo njoo na huku tukuoji. Afu Diamond kimya kimya hivyo. Mtu mkubwa kabisa. Si tuende bwana.
I say.
Wakati mwingine ameshusha brand.
Brand inakuwa inashuka sana. Si kila kingacho si kila kingacho ni dhahabu.
Hata kina David watakushangaa.
Lakini pia kuwa makini sana kile ambacho unaambiwa na mtu. Usikubali mpaka ushuhudie kwa macho. Either uone vyeti au uone pete.